Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe watua Dar kifalme wakipokewa na maelfu ya mashabiki wa Yanga. Kuelekea kilele cha Simba Day, timu ya Simba hii leo imetoa msaada wa vitu mbalimbali kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Tunafurahi kuwepo hapa na nyie.
Familia ya Twaha Kiduku inaamini kijana wao ataibuka na ushindi kwenye pambano dhidi ya Dullah Mbabe.
Tunamtuma kwenda kupigana, hatumtumi kwenda kulumbana kwa maneno.
Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Agasti 20 mwaka 2020, sawa kabisa na tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 1442. Leo ni mwaka mpya kwa kalenda ya Kiislamu. Mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tuanze Mshikemshike kwa kuangazia mapokezi ya Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe, ambapo wachezaji wawili wa klabu ya Yanga ambao wamesajiliwa kutoka klabu ya AS Vita ya pale Kongo wamewasili hii leo na kupokelewa na maelfu ya mashabiki wa klabu ya Yanga. Mwenzetu Crispin Marango Hauli amehudhuria mapokezi hayo na hii ni taarifa yake.
Tulisema tutajenga klabu yetu katika maeneo matatu. La kwanza ni upande wa wachezaji. Nafikiri huu ni mfano wa kuigwa. Lakini la pili ni upande wa uongozi, kupata mtaalamu atakayetusaidia kwenye management. Senzo anatua leo pia kutoka ughaibuni. Lakini la tatu ni upande wa technical bench, na hilo eneo pia la technical bench pia liko tayari na mwalimu atashuka wakati wote kuanzia sasa. Kwa hiyo sisi kama GSM majukumu yetu kama wadhamini tunayatekeleza kwa vitendo. Hauwezi kupata mchezaji wa Vita Club kirahisi. Hauwezi kuwapata wachezaji wawili wa Vita Club kwa wakati mmoja. Hauwezi kuwashusha top stars kuja hapa Tanzania. Yanga ni timu ya kuchukua ubingwa miaka yote. Hakuna kitu kinachoitwa draw wala kufungwa. Sisi tunatakiwa tushinde mechi zote. Na sisi kama wadhamini we have a part to play, na nafasi yenyewe ndio hii. Leo nawaleta wachezaji ghali barani Afrika kuja kutua katika ardhi ya Tanzania, sio wakiwa na wanatoka sijui free transfer. Tunavunja mikataba, tunalipa stahiki za club, lakini pia tunalipa gharama za wananchi, za wachezaji hao.
Leo ndo tumekianza kuelekea kilele cha SportPesa wiki ya mwananchi. Ni ishara tosha kwamba Tanzania wameitika, Dar es Salaam wameitika. Twende wewe, twende wewe. Hiyo ndio maana ya wananchi na timu ya wananchi. Kikubwa tuwaombee dua wachezaji wetu waweze kufanya vizuri mashindano yakianza. Tunaamini kabisa we Young Africans daima mbele, nyuma mwiko. Wananchi wameitika na Swaiba akasema twendeni airport. Nani wa kupinga? Nani? Tumeua shughuli nyingine Dar es Salaam. Yes.
Unatuma salamu gani sasa?
Wape salamu kidigitali, waambie kwamba hii ndio Yanga.
Mimi sina la ziada kwa sababu mengi tumeshawapatia kupitia yale ambayo mmeyasikia na mmeyaona kutokana na yale ambayo yamekuwa yakijiri hapa maeneo haya. Kutoka maeneo ya Jangwani na Twiga hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli wa Azam Sports.
Crispin Marango Hauli huyo akituletea mapokezi ya kibabe kabisa, mapokezi ya kifalme ya Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe. Zilikuwa zimebaki siku mbili kuelekea uzinduzi wa siku ya wiki ya mwananchi mjini Dodoma. Klabu ya Yanga hii leo imetoa ratiba ya mambo yatakayofanyika kwa wiki nzima. Mjumbe wa kamati ya utendaji Suma Mwaitenda amesema kuwa msimu huu wanahitaji kufanya mambo makubwa ikiwemo kuitangaza app yao mpya pamoja na kupitisha harambee ya ujenzi wa uwanja wao wa mazoezi huko Kigamboni.
Kubwa ni kuweza kufanya shughuli za kuipromote application yetu ya Yanga na kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwamba sisi tunakwenda kidijitali. Lakini la pili, mbali na shughuli za kijamii ambazo zitafanyika, tutazindua duka la vifaa vya michezo hapa klabuni ambalo litakuwa linauza all merchandise, bidhaa zote za jezi, nguo zingine za michezo, iwe skafu, iwe bendera, bidhaa zote tunazozijua za michezo zitauzwa hapa klabuni. Shughuli nyingine ambayo tunatarajia kuifanya kwenye wiki yetu ya mwananchi, mbali na shughuli za kijamii, ni kufanya harambee ya kuweza, tunaita kubwa kuliko tamasha letu kama ambavyo tulifanya mwaka jana. Lakini mwaka huu tutakuwa tunalenga kujenga uwanja wetu wa mazoezi pale Kigamboni. Kingine ambacho tunatarajia kukifanya ni kutoa elimu kwa jamii. Sisi tunaamini michezo ni ajira, michezo ni fursa, michezo ni burudani, michezo ni pesa. Kwa vijana mbalimbali ambao wako mashuleni waone kwamba mchezo wa soka au mpira wa miguu ni kipaji ambacho kinaweza kubadilisha maisha yao. Kwa tunataka tuone namna gani tunaweza tukaibua vipaji kama namna ya kuweza kurejesha kwa jamii yetu.
Kwa upande wa makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela amesema maandalizi ya timu yao yanaenda vizuri na timu iko kambini ikijiandaa na msimu mpya wa ligi kuu, huku baadhi ya wachezaji na kocha watawasili wiki ijayo.
Klabu yetu ya Young Africans inaendelea na maandalizi mazuri katika kuhakikisha kwamba inafanya vizuri si tu siku ya Mwananchi bali pia katika ligi kuu ya Tanzania bara. Na wengine mmezidi kuona kwamba tumeanza kufanya usajili, ni usajili ambao ni wa kihistoria. Tunaweza tukasema kwamba katika kipindi kifupi cha miaka miwili mitatu hatujawahi kufanya usajili mkubwa kama ambao tunaendelea kufanya sasa hivi. Tunashukuru wale wote sponsors wetu ambao kwa namna moja au nyingine wamezidi kutusaidia kuhakikisha kwamba tunafanya usajili mzuri na kuwa na kikosi ambacho kinaleta matumaini makubwa ya kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri.
Wakati Yanga wakijiandaa kuzindua wiki yao kwa maana ya wiki ya mwananchi, tayari Simba wenyewe wapo kwenye wiki yao, na hii leo wametembelea shule ya Uhuru ya watoto wenye mahitaji maalum kwa lengo la kutoa msaada, ikiwa ni sehemu ya kurejesha kwa jamii kile ambacho walikipata msimu uliopita. Nahodha wa Simba John Bocco ameeleza furaha yake pamoja na sababu zilizowasukuma kuitembelea shule hiyo, huku ofisa elimu wa shule hiyo Hamis Mlangala naye akatoa neno la furaha.
Kwa niaba ya wachezaji niseme tunafurahi kuwepo hapa na nyie, kujumuika hapa na nyie, kuwa mmetufurahisha sana. Kama Bwana Twalibu hapa alichokifanya tumekifurahia sana. Sio kitu cha kukitegemea kwa miongoni mwenu, lakini naamini ni moja ya kipaji Mungu alichowapa nyie kama binadamu, kama binadamu wengine.
Tunawashukuru sana wageni wetu kwa ujio wenu. Tunajua mmekusudia Uhuru Mchanganyiko kuja kututembelea. Ziko sehemu nyingi sana za nyie kwenda kutembea, lakini mmekuja kututembelea na kutuletea zawadi. Naambiwa hapa kwamba siku ya leo ni siku ya utu duniani. Kwa hiyo klabu ya Simba imeona utu wake ije uonyeshe katika shule ya Uhuru Mchanganyiko.
Bana, Simba wakiwa hapo shule ya Uhuru Mchanganyiko ambayo ni shule yenye watoto wenye mahitaji maalum. Twalib Suleiman mwanafunzi huyu akawashangaza wachezaji wa Simba kwa kutangaza mpira mbele yao.
Asante sana, asante sana katika uwanja wa Mkapa Stadium. Hapa ni leo Simba dhidi ya Vitalo kutoka Burundi hapa. Na kwa uhakika naamini alichosema Haji Manara kwamba watajaza viwanja viwili. Ni kweli hapa mashabiki kote wamejaa hapa, yani watu hawakai mpaka nzi wenyewe wanaamua kutoka, japokuwa ni wapenzi wa mpira. Naam, asante. Anaanza sasa. Anaanza Aishi Manula. Manula anapiga moja ndefu kule kwa Clatous Chota Chama. Chama anazunguka, Chama bado anayo. Anamwachia kule pembeni kabisa kule kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Tshabalala anapanda, Tshabalala anakwenda, Tshabalala anamwacha mtu, Tshabalala anaingia. Anaingia moja mbili tatu, Tshabalala anapunguza mwake Chama, Chama anamwacha moja, Chama anakwenda wa pili, Chama anakwenda wa tatu, Chama anakwenda. Piga kule gol!
Bwana huyo ni mwanafunzi ambaye ameonyesha kipaji kikubwa kweli kweli cha kutangaza kandanda. Unaweza kusema huyo ni Baraka Mpenja ajaye ama ni Hashim Ibu ajaye, lakini pia ni Pasco Kabombe wa muda anayofuatia, lakini pia ni Ramadhani Ngoda anayekuja muda si mrefu kwenye soka la Tanzania. Mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela ambaye ni shabiki wa timu ya Simba amesema timu zingine zinapaswa kuiga Simba kwa kile ambacho wanakifanya, hasa mfumo bora wa uendeshaji. Kasesela ameyasema hayo ikiwa zimesalia siku chache kwa klabu ya Simba kufanya tamasha lao kubwa la Simba Day.
Nimefurahishwa na professional way ya usajili wa timu yetu ya Simba. Ukiangalia timu zingine zina haha sana katika usajili mpaka sasa. Kuna timu moja inamhangaikia mchezaji mmoja tu mpaka inataka sijui kwenda kafu, sijui kasi, sijui nini. Azifu hakuna wachezaji duniani. Mimi niseme tu tunaenda kwenye Simba Day. Simba tumepania kuchukua makombe yote, lakini sasa hivi aim yetu kubwa kwenda hadi kwenye kombe la Afrika. Maana yake ni kuinyanyua Tanzania kwenye michezo. Na kwa Simba Day najua tunaenda vizuri na niwatakie heri na niendelee kuwapongeza.
Wiki ya Simba ikiendelea hivyo, lakini pia wiki ya Azam FC kuelekea Azam FC Festival na yenyewe pia inaendelea. Na hii leo ligi ya vijana inayochezwa ndani ya wiki ya Azam FC imeendelea katika viwanja vya kata ya Chamazi na Mbande, ambapo hii leo baadhi ya timu zimefanikiwa kusonga mbele na zingine zikiaga mashindano.
Nadhani faida ya kwanza tutakuwa tunaipenda Azam kwa sababu Azam walichelewa sana muda mrefu kufanya kitu kama hichi, ila nadhani kwamba walichokifanya hichi ni itawapa hamasa watu wa huku Temeke kuweza kuisupport timu ya Azam. Na kusema kweli jambo kama hili liwe endelevu, liendelee kuendelea kila mwaka, itakuwa ni nzuri kwa upande wetu. Ni kusema kweli wamejitahidi sana. Kwangu mimi nawapa big up and then kwamba next time waendelee kuboresha zaidi ili tuweze kuwa na furaha zaidi.
Kwanza niseme Azam baba lao, kwa sababu hata jana nilikuwa kule, niliona ofisi zao, nikaswali msikiti wao, nimefurahi, wako vizuri. Na niliona maandalizi haya ni ya muda mfupi, lakini yameleta chachu na maendeleo ya soka ndani ya Tanzania. Na hata timu yangu tayari wameshachukua mchezaji mmoja, na hivyo basi na uhakika kwamba Azam wakiendelea na kitendo hiki, mwisho wa siku tunakuwa na wachezaji kabambe ndani ya Tanzania.
Tunashukuru Azam kwa kusapoti michezo. Kuna watu mtaani wana vipaji nao wameanzisha mashindano hayo kwa ajili ya kuona vipaji baadhi ya watoto, na sisi kama watu ambao tumecheza mpira, tupo katika timu za ligi kuu, tumekuja kutoa sapoti ili kuwapa morali vijana waweze kupambana na wenyewe waendelee, waweze kutimiza malengo yao katika mpira. Kwa hiyo tunaomba Azam wasiishi hapa katika mashindano, mwakani au muda mwingine ujao waweze kuyakuza ili waweze kuyaboresha, waweze kuwa bora zaidi, ili vipaji viweze kuzalika, viweze kuwa vingi zaidi.
Atupele Green huyo mchezaji wa biashara naye pia akihanikiza kuelekea tamasha la Azam Festival ambayo itafanyika Agasti 23 katika viwanja vya Azam Complex Chamazi. Mimi naitwa Ahmed Ally, huu ni Mshikemshike Viwanjani, tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally na sasa tuelekee kule mkoani Mbeya. Timu ya Tanzania Prisons msimu huu wamejipanga kuhakikisha wanaingia kwenye ligi kuu kwa lengo la kupata ubingwa na sio kushiriki ligi kama ilivyokuwa kwenye misimu iliyopita.
Mlezi wa timu ya Tanzania Prison Enoch Liputo ameweka wazi kuwa dhamira yao msimu huu ni kuhakikisha wanapambana kugombea ubingwa wa ligi, na hatua hiyo wamefikia baada ya kumpata kocha Salum Mayanga pamoja na baadhi ya wachezaji.
Kwa msimu huu tuna kocha mzuri, wachezaji wazuri. Yale mapengo yaliyokuwepo tumekwishaziba. Lengo letu ni kuchukua ubingwa. Maana unaposhiriki ligi ni kuchukua ubingwa, sio kushika nafasi za juu. Tunatafuta ubingwa. Sawa eh? Unaposhika nafasi za juu ina maana nafasi ya pili, tatu, nne ni kwa bahati mbaya.
Kocha Salum Mayanga ameeleza hali ya kikosi aliyoikuta hasa katika masuala ya kiufundi pamoja na marekebisho anayotaka kuyafanya.
Kiufundi, kitu ambacho nakizingatia, nimejaribu kupima uvumilivu wao, nimekuta huko kwenye kiwango sio kibaya. Tumetumia siku 5 za nyuma kujaribu kuamsha hilo eneo. Sasa hivi tumehamia kwenye kujenga nguvu. Tutatumia siku chache kufanya hilo zoezi, nikiwa ni pamoja na mazoezi ya kutengeneza kasi.
Kwa upande wa wachezaji wapya waliosajiliwa Tanzania Prison msimu huu, wamesema watapambana kuhakikisha timu hiyo inafanya vizuri kwenye ligi.
Nimeiona Prison Msimu uliopita na mechi zote nimecheza nikiwa Polisi dhidi ya Tanzania Prison ya Moshi nimecheza na hapa Mbeya nimecheza. Timu yao sio mbaya, timu yao nzuri, ila walileta vijana wengi, si ndio? Walileta vijana wengi ambao sio kwamba vijana ambao tuseme sio wakomavu wa ligi, lakini naamini kwa mwalimu aliyekuja na mimi nikija nikiongeza nguvu zangu kuna kitu tutakifanya.
Ligi daraja ya kwanza inaweza ikawa ni ngumu zaidi kuliko ligi kuu, maana ligi daraja ya kwanza mtu anakaba man to man, lakini ligi kuu kuna sehemu mtu anaachiwa nafasi ya kutuliza na anapiga pasi. Kwa nahisi nitacheza vizuri.
Ni timu kila mtu ambaye anawish kuja hapa na sio matarajio yangu kama ulivyosema kwamba kwa nini nisingeenda timu kubwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nashukuru Mungu niko hapa, mtarajie kile ulichokuwa unakitarajia mwani kabla ya ligi kuanza. Kwa hiyo nashukuru Mungu nitafanya vizuri tu.
Timu ya Tanzania Prisons ambayo imeuchagua uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga kuwa uwanja wao wa nyumbani katika michezo yake ya ligi kuu ya VPL kwa msimu ujao inatarajiwa kupata mapokezi makubwa itakapowasili Sumbawanga hapo kesho Ijumaa. Akitangaza rasmi kuwakaribisha wajelajela hao, mkuu wa mkoa wa Rukwa Joakim Wangabo pamoja na mwenyekiti wa kamati ya mapokezi Dr. Christant Mzindakaya wamewasihi wana Rukwa kuipa mapenzi makubwa timu hiyo pasipo kujali itikadi zao, na kuongeza kuwa Prisons imewafuta aibu ya muda mrefu ya kukosa timu ya ligi kuu.
Na manufaa makubwa sana ya kiuchumi. Ninyi wenyewe mnaona timu zile zilipocheza hapa fainali, chakula kiliisha, vinywaji viliisha, maji yaliisha, kila kitu kilikwisha. Kwa hali hiyo uchumi utazunguka.
Timu hii tumepata na masharti ni kwamba iendelee kushinda. Sasa nyinyi wakija Simba mkawashangilia Simba, timu hii zinaanguka. Sasa mtakwenda kula Simba, mnakula hapa.
Andaa mapokezi makubwa ambayo yatashirikisha makundi ya wananchi. Kwa kesho timu ya Tanzania Prison itakapoingia saa 9:30, tunatarajia katika kijiji cha Katumba Azimio kilichopo manispaa ya Sumbawanga, wananchi mbalimbali ikiwemo viongozi, mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga pamoja na wenzetu wa jeshi la polisi kwa kushirikiana na watu wa bodaboda na bajaji, tutakuwa na maandamano makubwa ya kuipokea timu ya Tanzania Prison.
Wakati mapokezi yakitarajiwa kufanyika kuwa makubwa hapo kesho, lakini pia uwanja huo wa Nelson Mandela unaendelea kufanyiwa marekebisho na sasa wameanza kuchimba kisima ndani ya uwanja huo.
Nelson Mandela iliyosubiri nuru ya Azam Sports Federation Cup kwa zaidi ya miaka 30 ilikarabatiwa na sasa timu ya Tanzania Prison inatangaza kutumia uwanja huu katika mechi zake za ligi kuu katika msimu wa 2020-21. Kwenye uwanja wenyewe hata vile vipara vilivyoonekana kwenye mchezo wa fainali kati ya Namungo FC na Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi sasa vinazidi kupotea. Eneo la kuchezea linazidi kuwa bora.
Tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya kuangalia kinachoendelea katika uwanja wetu, ikiwemo pia kazi ambazo zinaendelea hapa uwanjani ni uchimbaji wa kisima ili kuhakikisha uwanja huu unakuwa na maji ya kudumu na maji ya uhakika kwa siku zote timu ya Tanzania Prison itakapokuwa inatumia uwanja huu.
Faraja pia kwa wapenzi wa soka katika mji wa Sumbawanga ambao wanasubiria kuona kwamba uwanja huu unaendelea kuwa bora.
Nawashukuru TFF kwa kuimarisha kiwanja chetu kwa sababu ni muda mrefu sana hizi timu kubwa hatujawahi zionaga hapa. Pia nashukuru kwa hilo.
Tumeshukuru sana kwa ujio wa timu ya Prison ndani ya mkoa wetu wa Rukwa, na hii kwetu ni fursa, na sisi tunashukuru kwa serikali ya awamu ya 5 kwa kuliona hili na kutusapoti kama mkoa wa Rukwa kupata timu ambayo sasa itakuwa inatusaidia kimaendeleo ndani ya mkoa wa Rukwa.
Kuendelea kuboreshwa kwa miundombinu ya dimba la Nelson Mandela kunazidi kuupa nakshi uwanja huu na kuwa ni moja ya viwanja vitano bora hapa nchini. Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Zikiwa zimebaki siku 8 kuelekea pambano la ngumi kati ya bondia Twaha Kiduku na Dullah Mbabe, mwandishi wetu kutoka mkoani Morogoro Robert Mayungu amezungumza na familia ya Twaha Kiduku. Kasim, naam, tupate taarifa zaidi na Robert Mayungu.
Enzi ya utoto sumbua, alikuwa mtundu sana, maana tulikuwa tunaishi Keko Dar es Salaam. Mambo kuogelea, mara kugombana na watoto mtaani nini, vita, yani hatuelewani. Mpaka ifika kipindi nikachoka, nikaona hii sasa too much. Huyu mimi ananisumbua. Nimpeleke wapi? Nimpeleke polisi nini? Nikaona hata ngoja nimpeleke kwa bibi yake.
Ndio hapa Mwalodi hapa. Sasa hapa nikiwa naenda kazini asubuhi, bibi yake anamtoroka. Wakanishauri watu, huyu bwana tafuta kamba. Nikatafuta kamba ndefu namfunga kwenye mguu ule pale ule, na kwenye mwembe unaoona huo, funga kwenye mguu. Basi nenda zangu kazini, nafanya kazi vizuri mpaka jioni, nakuja nakuta hapo hapo.
Tulikuwa tunaona kama kawaida tu, mtoto anapenda kuangalia, wengine watoto wanapenda kwenda kuangalia mpira lakini yeye alikuwa anapenda sana kwenye vile vituo vya wanaofanya mazoezi ya ngumi. Kwa hiyo ndo wakati huo ambao alipokwenda kwa babake, alikuwa ndo ule kama ni moto sijui ndo ulikuwa unaanza kufukuta ndani ya damu yake.
Siku moja alinitoroka akaenda kwa wapiga debe nyuma pale, enzi hizo daladala zilikuwa zinapaki pale. Nikamfukuza, kufika pale akaingilia mlango wa abiria, akatoka mlango wa dereva, akanikimbia.
Familia kama familia, mimi na dada yangu Mwajuma Ndege kwa kweli tulikuwa tunakataa kabisa. Kila siku tulikuwa tunamwambia bwana usipigane, mambo ya ngumi ngumi sisi hapana bwana. Wewe kwanza na ngumi wewe tofauti. Nafahamu kwamba mtoto wetu tarehe 28 anakwenda kupambana na anapambana na bondia mzuri tu. Bondia ambaye anafahamika. Tunalifahamu hilo. Masikio hayashibi. Masikio yanasikia maneno mengi tu. Unaweza ukaambiwa jambo ambalo silo, masikio yanabeba. Lakini kikubwa mimi kwa mwanangu ninachomwambia ni kitu kimoja. Tunamtuma kwenda kupigana. Hatumtumi kwenda kulumbana kwa maneno.
Mtazamaji, haya ni machache tu kuhusiana na Twaha Kasim maarufu kama Twaha Kiduku, lakini mengi yatakujia katika vipindi vyetu mbalimbali kupitia Mshikemshike Viwanjani. Kutoka Morogoro, Robert Mayungu, Azam Sports.
Twaha Kiduku huyo ametumwa na familia kuja kumchakaza Abdallah Pazi Dullah Mbabe. Wana klabu ya biashara ya Mara hii leo imewatangaza wachezaji wawili raia wa Uganda ambao imewasajili kwa miaka miwili miwili kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo msimu ujao. Wachezaji hao ni kipa Setuba James aliyekuwa katika timu ya Wakiso Giant FC na Ziwa Joseph kutoka Express FC ya Uganda.
Kwa kuanzia leo hii katika kuimarisha kikosi chetu tumesajili golikipa mmoja kutoka nchini Uganda, anaitwa Setuba Cleo James. Atakuja kusaidiana na magolikipa wengine wawili waliopo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kikosi kinaimarika hasa pale langoni. Tumeendelea kuimarisha safu ya ulinzi. Pia tumemsajili center back kutoka Uganda, pia ni mchezaji aliyekuwa kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya Express ya Uganda na kwa jina anaitwa Ziwa Joseph.
Timu ya Dodoma Jiji FC ipo kwenye mazungumzo na wadau mbalimbali ili kupata kampuni moja itakayowadhamini katika msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Katibu mkuu wa timu hiyo Fortunatus John amesema amefikia katika hatua nzuri ya kupata mdhamini mkuu, huku pia juhudi za kutafuta wadhamini mwenza zikiendelea.
Kimsingi tuna vitu vingi vya kufanya, tumekuwa tuna muda mdogo sana. Kwa hiyo tuko katika negotiation ya mwisho kabisa na makampuni kama mawili matatu, kwa maana kupata main sponsor wa klabu. Kwa hiyo main sponsor ndio ambaye atakuwepo katika logo kifuani ya jezi. Kwa hiyo baada ya kukamilisha zoezi la sponsor ndani ya siku mbili hizi hapa, tutakuja hiyo hatua sasa ya jezi, kwa sababu katika makubaliano sponsors wetu kuna makubaliano kwamba jezi tengeneze klabu ama tengeneze mdhamini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado siwezi kuzungumzia sana kwenye swala la jezi kwa sasa, lakini tuko hatua za mwisho za makubaliano kuingia mkataba na mdhamini mkuu, lakini pia tunaendelea mazungumzo na co-sponsors kwa maana ya wadhamini wengine wadogo wadogo. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunakidhi matakwa ya kibajeti ambayo bajeti tumejiwekea pasipo pana changamoto yoyote ile ya uendeshaji.
Fortunatus John huyo katibu mkuu wa Dodoma Jiji FC. Mimi naitwa Ahmed Ally na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Kwa heri.